Moja, nakusaidia moja. Hii hapa. Toa jembe, majembe nayo mengi.
Sina.
Eh?
Mm.
Si majembe kama huna.
Wow.
Mm? Kabwana, kabibi.
Kabibi kanini?
Ona. Chakula.
Sawa.
Chapu sasa, chapu. Sasa wazungu wote ni si mke wangu na. Haya. Nimekushinda.
Nini umenishinda?
Masikini.
Wewe cheza.
Wewe nianze kucheza turufu sasa.
Cheza.
Hapa si kama nacheza mwenyewe tu. Wewe naye. Hello boss. Naam. Sasa hivi tu. Dakika 5. Haya. Sangu kwa. Wangu. Boss.
Bosi bosi, sijui nani. Wewe kila siku kazi. Kwani wewe una likizo jamani?
Mama
Bana hamna, wewe hamna hata raha. Ina maana tuna raha gani? Sasa wewe kila siku asubuhi unaondoka, kila siku unaondoka.
Mama.
Ina maana hamna off. Kwa kazini kwenu hamna likizo. Ah, wote tuna raha zetu hapa tunacheza, wewe usio unaondoka.
Mama yangu, serikali sasa hivi imesema hapa kazi tu.
Ah.
Nisamehe. Nina haraka kidogo.
Mume wangu rudi basi kidogo. Njoo mara moja.
Na haraka mke wangu.
Ona kuna kitu kizuri.
Haya.
Wai.
Haya, poa.
Karibu, pita mlango kwaje? Wow, mume wangu, karibu.
Asante.
Mbona mapema umetoka tu sasa hivi umekuja? Kulikoni? Hmm? Niambie.
Aise, hali dunia imekuwa kijiji mke wangu.
Kwa nini unasema?
Sikutegemea kweli yani.
Kuna nini? Kuna shida? Sasa unaambia kuna tatizo gani jamani? Unajua unaniweka kwenye wakati mgumu.
Nimefukuzwa kazi. Nimejaribu kupembeleza bosi, hana muda na mimi kabisa.
Fukuzwa kazi. Kazi. Acha basi utani. Unajua.
Yote ni wa namna hii sio mzuri. Eh? Unafanya kazi?
Sasa yani sijui nisemaje. Bosi nimemlilia sana, nimemweleza maisha nayoishi mjini hapa, nyumba yenyewe nimepanga. Eh? Unaona?
Kuna tatizo labda nyumbani pengine mpaka ikapelekea hivyo au kuna shida gani?
Anasema anachelewa kazini kila siku, yani anajenga mazoea, yani anaongea sana.
Mume wangu. Sasa bila pesa baba, tunaishije mjini hapa mjini kama unavyojua bila kazi? Hamna kitu kinachoendelea, kila kitu ni pesa. Tunaishije?
Kwanza nawazia kodi ya nyumba 800,000 taitoa wapi?
Acha na kodi ya nyumba. Mimi mwenyewe sijaenda saluni, sijajiremba kwa unavyojua mkeo. Haya tunaishije?
Yaani wewe utanitia mkosi. Kwa hiyo unamaanisha kwamba unawazia mambo ya urembo urembo?
Shikamoo.
Marahaba, karibu.
Asante. Naomba pipi.
Pipi? Pipi gani?
Zozote tu.
Za hela yote?
Asante.
Haya, asante. Karibu tena.
Haya, asante.
Haya.
Dada, habari yako?
Salama, karibu. Nisaidie nini?
Da, leo mambo sio mazuri sana. Naomba unisaidie kilo 1 ya mchele. Kesho nikitoa kibaruani na kupitishia ndugu yangu.
Nikusaidie au unakopa?
Yaani unikopeshe kilo 1 ya mchele.
Soda, hebu subiri kidogo. Hii hapa. Asante. Nikukopeshe?
Eh.
Lakini tatizo je, kesho utaleta kweli? Maana unaweza kusema kesho kumbe kesho kutwa.
Ya, hapana, nikitoa kibaruani nakupitishia. Hapana, yani si unajua kazi zetu za ufundi. Unajikuta yani unafanya kazi jioni ndio unaambiwa bosi hayupo. Yaani tuna changamoto sana.
Basi sawa, mimi nitakupa kwa uaminifu tu, lakini naomba kesho kama ulivyosema, ukitoka tu kazini niletee pesa yangu.
Yaani naomba sana.
Umesema kilo 1 eh?
Kilo 1.
Haya. Yaani nadhani tutaenda sawa sana kama hiyo kesho utaleta hiyo pesa kama ulivyosema.
Au nikuitie kelele za mwizi, si ndio?
Kuna mtu tu anamdai ananitoa jioni na kuletea hela yako dada yangu.
Ah, sitaki maneno, umesikia? Jioni siku ile pale ukaniambia kesho nakuletea. Lakini sasa umemaliza wiki 2. Alafu leo tena eti unaniambia jioni, jioni nataka pesa yangu.
Kwani dada wewe hujawahi kupata matatizo? Hela yako mimi sijakataa kulipa na kulipa, lakini kuna mtu yani mpaka sasa hivi namfuata.
Unanichelewesha pesa yangu, alafu hutaki kunilipa unaniambia matatizo, si ndio?
Mimi
Nataka pesa yangu, ninachotaka ni pesa yangu.
Sikiliza sasa, deni halifungwi. Kwa hiyo mimi nitakulipa hata mahakamani. Maana sasa naona hii ni dharau.
Nitakujazia watu, nitakujazia watu. Hivi wewe unijui eh?
Sasa uone kama umenizalisha mimi.
Hunijui nakuuliza. Au nikuitie mwizi? Aya, naomba pesa yangu, fanya haraka.
Kwani hapa tunaitoa